Jina najulikana kama Winnie Odanga, dadake Sharon, firstborn. Tumezaliwa tu wawili hivi. Hatuna mwingine. Tutaanza venye tulianza. Ilikuwa ni saa 4 ya asubuhi last week but one. Mi nilitoka Nairobi Wednesday 12 saa 8. Nikafika hapa nikijua tunakuja kuzika mtoto Mercy on Thursday. Nikakuwa na furaha kwa gari, nikasema we, at least nakuja kuzika mtoto wa sister yangu. Wakati nilipofika nyumbani nikapata sister yangu. Nikamwambia pole kwa yenye imekupata. Sister yangu akaniambia nishapoa. Nikamuuliza mmepangaje sasa? Akaniambia mwili tunazika mtoto Thursday. Wamebadilisha, si Wednesday ni Thursday. Nikasema thank God. Yeah. Tulipofika asubuhi ya Thursday tukachukua gari ya kanisa na watu kadhaa. Juu tulikuwa tushapigiwa simu Bomet. By saa 4 tulikuwa tumetoka hapa twende Bomet kupeleka mwili. Tulipofika pale mochari saa 4, mi ni sister Asha first born. Kwa kimila yetu yeye hana mtoto. Hakuna. Sister ndiye anabeba nguo za mtoto kutoka kwa nyumba. Sasa tulipofika pale kwa nyumba nilibeba nguo za mtoto, towel, nini, doli, vitu za kucheza na nguo za kuvalisha mwili. Yeah. Yeah. Hao wakasaini kila kitu. Wakasema Daniel na Sharon wazazi wa sign. Wakasaini kila kitu. Wakaitishwa iko wapi nini nguo za kuvalisha mtoto. Nikaitwa nikaleta nguo nikaweka hapo kwa meza. Sister yangu akaniambia hizi wataweka kwa hiyo kwa jeneza hivi kando kando, mtoto aende nazo. Nilitumia pesa mingi kununua hizo nguo, towel nini, pesa mingi aende nazo mtoto wangu first born. Nikapeana nguo. Tukangoja, tukangoja, tukajua maneno iko sawa. Tukasubiri, tukasubiri. Wakaambia huyo mama mmoja wa kuvalisha nguo, uko na hiyo 500 wa kuvalisha nguo? Mama akasema he, iko 500 iko ya kuvalisha nguo. Akasema iko. But tulingoja, tukangoja, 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 hatuoni changes kufikia saa 6. Mi nikawauliza, ilifika saa 7:15 hatuoni any changes. Nikauliza wenye tulikuwa nao, nyi mko serious na hii maneno ama hawa watu wanakula lunch wanatuchezea akili? Walinyamaza, hakuna mtu alinijibu chochote. Walinyamaza. Mi nilibaki pale kwa hiyo mlango. Bahati mzuri mwenye anawak mochari akafungua mlango. Wakati alifungua mlango nikamuuliza, nini? Kwani kunaendaje? Ananiambia, madam, ngoja tumetoa mtoto kwa fridge. Amekuwa na nini fridge amekauka. Tumejaribu kumnini atoki, tumejaribu kumvalisha nguo mkono haingii. Akasema nipatieni 30 minutes. Tukampatia 30 minutes. Sijatoka pale kwa hiyo mlango, nilikuwa kwa hiyo mlango. Nikamuuliza kwani kunaendaje tena mara ya pili. Kurudi akaniambia, madam, madam, ni nguo tunamvalisha sasa.
Ni mimi ndiye alikuwa anaambia, sasa mimi napelekea hao wenzangu ripoti juu sister yangu asikii. Mimi namwambia, ananiambia juu nilisimama hapo hivi nikingoja juu sister yangu asikii, ajui juu walikuwa wanawapita, wakiwaona wanawafanyia tu hivi, yani na madharau. Nikaona hapa siwezi nyamaza, siwezi nyamaza. Wakati alirudi saa 8 akasema ni nguo sasa tunavalisha mtoto. Tukakuwa na furaha, nikamwambia sister yangu sha nao nguo anamvalisha. Sister yangu akasema ni sawa. Saa 8 na 15 nilikuwa ni saa hii mpaka saa 9 bado anavalisha mtoto nguo. Tukanyamaza. Wakati madamu aliingia kwa hospitali ndani, anaulizwa, madamu anaingia ndani kwa hospitali anamwambia madamu, ngoja kuna mwili ziko hapa zimechanganyikana hapo ndani. Na zingine ndio tuko kwa hiyo nini ya kutafuta mtoto. Nikamwambia madam, mbona mimi waliniambia wanavalisha mtoto nguo, nyinyi mnaambiwa mwili imechanganyikana na ingine? Au kama sisi tunaambiwa hii na wewe unaambiwa hii. Mi ni kama mama mwenye amekufa ni kama mtoto wangu. Kwa nini mimi nisiambie? Alafu wako wanataka huyu na huyu wakuwe pamoja wakienda kuwauliza chochote. Wanachukua tu mtu yoyote hapo wanamuuliza. Huyu akienda kujaribu kuwauliza, shemeji akiwauliza ni nini kinaendelea, wanamwangalia na madharau. Wanamwangalia na madharau. Ikabidi sasa mimi nikachukua action nyingine, nikasema kufikia saa 10 na 15 ikabidi nikaingia morgue ndani nikipiga nduru peke yangu, peke yangu. Nikapiga nduru, nikapiga nduru, nikagonga huko ndani, nikagonga. Nasema mnipatie mtoto, nilikuwa nimetoa viatu, nimekanyaga chini. Napiga nduru nasema mtanipatia mtoto. Mtanipatia mtoto. Askari akaambia soja, funga hiyo mlango, huyo msichana asiingie huko ndani. Nikaambia soja, ukifunga hii mlango ni wewe ndio ndakugonga na utaingia huko ndani sasa. Nikakuwa tu peke yangu, nikipiga nduru, nikipiga nduru, sina msaidizi yoyote. Actually tungekuwa wengi pale, nafikiri tungesaidika mahali pale. Juu nilikuwa peke yangu, wakaona huyu ni mnyonge, huyu ni mnyonge, hakuna kitu, huyu deaf, my sister deaf, wako wanyonge. Mi peke yangu na sister yangu tunalia, tunasema Mercy yako wapi? Mpaka sister yangu akaongea akasema nataka Mercy, uchungu, Mercy ako wapi? Nilipiga nduru, nilipiga nduru, nilipiga nduru. Wakati nilipiga nduru ikafika saa 11. Wakati ya kupiga nduru, just imagine tulitusiwa, hawa walitusiwa. Mimi nilitusiwa na mtu mwenye anafanya kwa morgue hapo hivyo. Alisema nyinyi wasienzi sana. Mnataka tumtolee mtoto mbinguni arushuke chini tuwapatie mtoto na ashapotea. Na hakuna, mnataka tutoe wapi mtoto tuwapatie? Mnataka tutoe? Nikamwambia huyo mtoto atatoka. Wallahi huyo mtoto, nikamwambia mtoto atatoka. Hii maneno itakuwa viral, mtoto atatoka. Na nawaambia saa hii. Nikarekod, wakati nirekod polisi akasema ukijaribu kurekodi hiyo simu nitaipasua. Nikamwambia jaribu upasue. Bahati mbaya wakati nilikuwa na record simu ikazima, simu yangu ilizima. Niliendelea kupiga hivyo kelele, nikipiga kelele, nikililia sister yangu, nikililia sister yangu. Nikasema nataka mtoto Mercy. Mercy ako wapi? Mercy ako wapi? Mercy ako wapi? Tunalilia Mercy ako wapi? Hakuna. Nafika saa 11:30 tunaambia mtoto amepotea. After nishapiga kelele, wanaambia huyu na huyu waingie morgue waangalie kuna mwili, watoto wamekufa 10. Waende wa confirm kama yao hakuna. After nishapiga kelele wataki waingie huko ndani. Sasa mi ningependa kuomba serikali tusaidie juu si tumejaribu kila mbinu, tumewapatia 72 hours like last week, hakuna kitu chochote wana respond. Tumewapatia 24 hours, hakuna kitu wamerespond. Hadi tumeamua kuingia maandamano. Serikali tusaidie, watusaidie tu kabisa.
Peleka nini na nini?
Tulikuwa tumepeleka jeneza, nguo na sijui kama walilipa bill. Bill ilikuwa imelipa juu waliambia huyu assign. Sister yangu akasign first, second shemeji akasign. Tukaambiwa tungoje mwili.
Sasa hivi either tupatiwe mtoto akiwa hai tusahau, ama tupatiwe mtoto kama amekufa na tusahau. Justice for Mercy. Tuliongea na yeye akatuambia atashughulikia maneno, lakini hatujaona any information, hatujapata. Hata DCI wamenyamaza kabisa.
Kufikia leo imekuwa how long?
2 weeks. 2 weeks hatujaona.
So hii protest mnaanzia hapa railway, mna proceed hadi wapi na why the protest?
Tunaanzia mochari morgue, twende tukiendanga mpaka ukweli ipatikane. Hatutaridhika kama hatuwezi ridhika kama ukweli ijapatikana. Afadhali tuharibu makazi zetu juu ya mtoto Mercy, na haki itatendeka.
Leo our aim ni kupata mtoto wetu. Imekuwa wiki 2 tangu tupoteze mtoto.
Na pengine kuanzia hapa naenda hadi wapi na wameambiwa anything na DCI?
DCI hakuna ripoti wamepeana, wamenyamaza tu. For 2 weeks wamenyamaza, hakuna feedback wamepata.
Wameenda hadi wapi kutoka hapa?
Sisi tunaenda PGH kupata haki yetu.
Kuna any feedback kutoka kwa hospitali yoyote?
Hakuna, bado hatujapata feedback.
Na pengine familia inasema aje kwenye watu?
Yeye tu kenye anataka ni mtoto wake, mtoto wake ako wapi?
Okay, asante. Now, sisi, we are here as a deaf community. So our aim is that we are going to the Department of Health and want to meet pia tuende PGH. Our goal is that we need to get our child. That's our main point for today. Our child, and then after we got our child, we go bury the child, and then everything continues, we forget. Our important point is that we get our child. If we don't get our baby, then we don't care whatever happens. But whatever we want to know, whether the baby, whether is dead or alive, justice must happen. But God knows everything. The God justice is the best. We want to our baby today. Yes.
Pengine kuna plani ya mazishi yenye walikuwa wameshapanga na saa hii wamefanya aje?
Now, for us, we are waiting until we get our baby first. Tunataka tupate mtoto wetu. The process is already there. For the family, also the family, they are waiting. But what we need right now is to get our baby. The process can hold. We are holding the process.
Na nguo na jeneza walipeana kwa mochari, walirudishiwa ama waliambiwa aje kuzihusu?
Now, for the clothes, the coffin, everything, we already gave them at the PGH. It is there. But they have not returned it to us. But if the baby is alive, then we are just going to take it and turn to the shop. But if the baby is dead, then we are just going to use the coffin and the clothes for the burial.
Yes.
Ya DCI wanafanya.
Kwangu mimi kenye na feel, I feel bad about the DCI. The DCI, they promised us they're going to help us, but they have not given us any feedback. But you know that the DCI and the government. So for me, I think that you see, it's a government parastatal and a government parastatal. They cannot be able to help us. But we need us, we want our baby. That's what we want. Our baby, and then everything can go on well. But they have not given us any feedback. They have just been silent. Wamenyamaza kabisa. That's why we want to demonstrate so that we can get our baby.
Sina mengi ya kuongea, mengi tushaongea. Tumeongea hadi tumechoka. Chenye tunataka leo, na nishaongea nyuma na bado narudia, tupatiwe mtoto leo akiwa hai ama akiwa amekufa peke yake. Tupatiwe mtoto akiwa hai ama kama amekufa peke yake.
Okay, so hamjambo. Kwa majina naitwa Martin Njoroge. Mimi ni representative for the Nakuru Deaf community hapa. Now, mimi I'm very disappointed. Now you see that Sharon and Daniel, they have lost their baby. So they're not even aware if the baby is dead or alive. Now, for us, what we need is that the PGH to give us our baby back. From 2 weeks ago, we have been here with our other deaf communities discussing with the DCI. Now, as for the DCI themselves, they told us that they are going to investigate that case and then give us a feedback. But they've never given us a feedback. What is your work? What is your work as the DCI? So you think that the deaf cannot do anything? So please, now the DCI, you must respect the deaf community. Now, you see that many deaf have a lot of patience. We are very patient. But right now, the patience, we have just placed the patience aside. We don't have any patience right now. We just go straight. And now I'm asking humbly, now the PGH and the DCI, please give us feedback. We have been waiting to hear from you. You have not been active, so we are going to demonstrate. Now, our brother Abdi, he came from Nairobi. He came to help, to assist us as the Nakuru deaf community. I think it's going to be better that he can be able to report this, whatever is happening, so that an action can be taken. We are going to demonstrate, please. Now, one thing, there kuna challenge. We have two challenge. Poor service, the first one in the hospital. That's the biggest challenge. And the second one, poor communication from the hospital. Because in the hospital, there's no interpreter. Now, for example, when the child was sick, the parent did not know which sickness was with the child. Hakujua mtoto mgonjwa wapi. Hata hatujui kama mtoto if he is alive or dead. Now, even right now, we are shocked. Now, as the government themselves, you need to know that there are three official languages. The first one is English, the second one Kiswahili, and the third one is sign language. It's the third official language for all of us as Kenyans, sign language. It's part, now it's that's part of the deaf community. So please stop giving us attitude as the deaf community. And you also need to learn sign language so that you can be able to serve the deaf community properly. Next, for example, when a deaf person is sick, how are you going to serve that deaf person? Do you want more people to die? No, not that way. So what we need right now here is you are here to advocate, and our aim, you want good service from the ministry. Thank you.
Rispa, she's a woman representative here in Nakuru County. True, her heart is heavy because from the time her sister lost the baby, watu wamekuwa tu wakiwapea attitude, nyinyi ni deaf. So wanafikiria kuwa ni deaf hatuwezi zaa normal kama watu wengine. Hata deaf wana feelingi uchungu. We are parents also. So kama mtoto hapatikani, it's very painful. So may I want to ask the government, the hospital, please give us the baby, whether she's alive or dead. We want to give the baby a peaceful burial. It's been very long na tujapata mtoto. It's very painful. We want the baby back. Please, we want to bury the baby or we want to take the baby alive, we take care of the baby. Kwani unaona as disability we are nothing? Give us back the baby and then tuta relax. If nothing, kama mtatupea body, tutakaa hapo hospitali mpaka mtupee body ya mtoto. Usifikirie ati sisi kama deaf hatuna sauti, tuko na interpreters wako hapa na wanatusaidia. Kwa hivyo tutapata information na tutapata mtoto. Because tunataka mtoto. It is very painful. The government, Hamtupei mtoto, mnajificha ficha kwa nini? Watu mnaongelesha the deaf other than the hearing other than the deaf. So give us the baby now. We bury our child or we continue taking care of our child. We are ready for the responsibilities.
Okay, kwa majina ni Samuel Odhiambo Sampesa. Mimi ndio mwakilishi, representative of persons with disabilities pande ya Menengai East Ward, Nakuru Town East, ambayo Daniel na Sharon anatoka, so walikuwa under mimi. Na mimi kwa kifupi I would want to actually speak against the discrimination we are seeing of us people with disability being discriminated on that basis. Ni vibaya sana actually to seek for information from the office here. We had a meeting with the medical superintendent, but up to now, he hasn't given us tangible feedback in regards to this case. We had a meeting at the same time with the morgue in charge. We tried tracing the sister's office, ambayo ni ofisi ambayo it is responsible for receiving reports on the deaths and the progress of the people that have been admitted at the PGH. That office, I was restricted from actually getting in, and I was questioned what moral authority do I have to interrogate the nurse in charge. So it's quite, and it's really unfortunate seeing that we persons with disability being discriminated on that ground until the DCI came in, that the DCI decided to give us a listening ear and even had a roundtable with the PGH office, that is the administrative agency. So I would want the agencies that are responsible for this, that is the DCI, medical superintendent, and the CEO, to offer us tangible progress in regards to our case. At the same time, pia ningependa kukuwe na inclusion, because according to the SDGs, SDG number 30, 13, what does it claim? Good health and the well-being of us. So, in regards to Kenya achieving the Sustainable Development Goals, that in mbona tusikuwe na inclusion? Why can't we just treat us just like any other persons? My mobility is compromised. My friends Dan and Sharon have hearing impairment, but doesn't make us less of persons. We still have the same skills. Actually, some of us are even more learned and more qualified than most of the so-called PGH staff that are actually compromising the investigations. So give us the opportunities, give us the service just like any other communities are and any other members are being given in Kenya. Kenya belongs to us and we are here for to get baby Mercy dead or alive. Na hata ikiwezekana, we're going to paralyze the operation at PGH until we get that body. As from here, we are heading to the morgue. Then from the morgue, we are going to the office here, health, that is the chief officer of health, should give us also a report on the progress they have made as an office towards this project. Kwa sababu you are taking this thing lightly. We thought that we PWs community don't have a voice. We have a voice, and until then we are going to invest this matter to the latter. Otherwise, we are not going to take an somnambulist approach, because you people are treating us as a Jabberwocky community.